Nilivyotangulia nikasema mimi naitwa Constance. Lakini mimi nilizaliwa katika jamii ya Waislamu nikiwa jina langu najulikana kama Umi. Basi nilipozaliwa nikiwa ni Umi, nikawa ni Muislamu, lakini nilipoolewa tu, nilipoanza maisha yangu na bwanangu, basi ikabidi nitoke kule kwa Uislamu, lakini ujue lile jina lilikuwa limeandikishwa tayari kwa ile kitu inaitwa clinic card. Kwa hivyo ikabidi nisome na hiyo jina, hata kila mahali najulikana kama Umi Katana. Lakini nilipoolewa basi ikabidi nigeuze nimjue huyu Yesu, ambao huo ulikuwa mwaka wa 2000 kamili, ndio nikamjua Yesu Kristo. Wakati nikimjua huyu Yesu, kulikuwa na mchungaji aliyekuwa anaitwa Kadenge ambaye alikuwa akishiriki katika kanisa la Faith. Basi tukaendelea na hiyo safari tukiwa tuko Faith. Hiyo Faith pia tukaja tukaitoka, tukaingia kanisa nyingine inaitwa Rise and Shine. Hiyo nayo tukaendelea mpaka mwaka jana Disemba, nikampata huyu mchungaji Yohana akiwa anakuja akitufundisha hapa. Basi alivyokuwa anatufundisha huyo mchungaji, mimi pamoja na kanisa langu tukaamua kuingia katika hii CDA. Manake hayo mafundisho tulijikuta kuwa bado hatujamuona huyu Yesu, kwa sababu kulikuwa na vipengele tofauti ambavyo tulikuwa tukiangalia venye tulikuwa tukifundishwa ilikuwa haiendani, hasa hii Sabato. Sasa tukajiuliza, kwani sisi tunaelekea mbinguni ama tunaenda wapi? Acha tugeuke basi mahali tumefikia, ili tuweze kujoin na hii Sabato, tuweze kujua tunaelekea wapi. Ndio saa hii tukaanzisha hii kanisa tukiwa tunajiita Bamba North katika kanisa ya Seventh Day. Basi hii safari jameni haikuwa rahisi vile, kwa sababu sisi tulikuwa tushazoea hiyo Jumapili, manake tulikuwa tuko kundi la watu 26. Basi kati ya wale 26 mnatuona hapa tumekuja, lakini wengine hawajakuja. Lakini sisi ambao tumeamua kuingia katika hiyo Sabato ndio sisi mnatuona tuko hapa. Na hapa mahali tunakuja kweli, lakini huu uwanja ni wa wale wanaojiita Faith. Sasa sisi tukasema tutakuja hii Jumamosi, lakini ndugu zanguni ambao mmekuja hapa, acha niwaombeni hivi. Naomba mtutafutie uwanja, manake sisi tumeamua kuwa tutaenda na Sabato.
Amen.
Kwa hivyo tunaomba mtutafutie uwanja, na hata uwanja Bamba ni mwingi. Mimi mwenyewe nikiwa chifu najua uwanja zinapatikana wapi. Kwa hivyo tupate uwanja, kisha tupate jengo la dharura, kwa sababu tukiendelea kukaa hapa basi tutakuwa tunavutana. Na sisi katika hii safari ya mbinguni hatutaki kuvutana na mtu, tunataka tukikuja tukiomba tuombe kisha tutoke na amani.
Amen.
Kwa hivyo mimi kama mchungaji Constance nimeamua na lile kundi kulitoa huko Misri tuingie Kanani. Na hii Kanani ni hii Sabato, kwa sababu nimejua kuwa hii Sabato watu wengi wamepotea sana. Na mimi nilipogundua huu kweli, tukakaa tukasema, jameni, tuendelee na hii safari, maanake hapa basi kuna matunda mazuri. Sasa vyenye sisi tunakuja hii Jumamosi, wale wengine ni kama kuna vita vya kichini chini ambavyo havijajitokeza vile, lakini tukiangalia hivi kuna vita vinakuja. Sasa tunataka vile vita vikiingia, sisi tuwe tumehama na tumeenda huko mahali kwengine na tuendelee na hii safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi hii safari haikuwa rahisi vile. Safari ilikuwa ngumu, kupanda mlima ni kazi ngumu. Lakini nataka kusema tumepata ushindi wa Bwana. Kwa sababu kati ya wale 26 naona ni watatu tu ndio bado hawataki kuja, lakini hao wengine wote tunakuja na tunaabudu katika hiyo Jumamosi, alafu tukitoka Jumamosi tunafata mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zanguni ambao mmeguswa na Mungu kuja katika kanisa la Bamba, kuja kututembelea, na iwe ni baraka na iwe ni malaika amewatuma ili muje mtuokoe mahali tuko, mtushike mkono vizuri ili tuendelee na hii safari ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi sitakuwa na ushuhuda mwingi, nazidi kusema wageni karibuni, karibuni sana, na muweze kutusaidia katika hili. Huo uwanja basi nasisitiza sana, uwanja zinapatikana nyingi.
Kwa hivyo mtutambue kwa hilo, tupate mahali kwa kumwabudu huyu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Basi kwa hayo mubarikiwe.
Amen.
Karibu mchungaji.